Thank you very much.
Very good. Asante sana.
Ngelipenda kuongezea kwamba jamani, hizi Citizen TV ziko wazi, news twaziangalia kila siku. Kwa majina naitwa Muhammad Juma, mimi mkazi hapa Mombasa Mvita. TV ziko wazi, news ziko wazi. Kule bara walikwenda wakamwaya pombe haramu kila mahali, yakavunjwa madebe kwa madebe kwa madebe. Kwa nini? Kuprotect watu wao. Hakuna mtu tulisikia amekwenda kotini kwenda kublock hili jambo. Kwa nini leo wako na ajenda gani na watu wetu wa pwani? Eh? Leo hili jaba laletwa hapa, ukiangalia hali ya Kongowea, mambo yasikitisha. Kuna ajenda gani na watu wetu wa pwani? Kwa hivyo, kwa hisani zenu, sisi tuko nyuma hawa viongozi ambao wameban na hili jambo sisi hatulitaki huku. Kama kuna ajenda nyingine tuambiwe, sisi tuko tayari na nyuma kiongozi yoyote yule atakayekuja kuban, na mkiwasumbua viongozi wetu, sisi tuko pamoja na tuko tayari na wao. Asanteni.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Naam, kwa majina naitwa Hussein Taib. Mimi langu ni kueleza masikitiko. Hakika kiongozi apaswa kuwa mtu mwenye busara, mtu mwenye hikma na mtu mwenye kuelewa, lakini kiongozi wetu haya hatukuyaona kwamba konayo. Twasikitishwa na hatua ambaye rais wetu amechukua ya kuweza kusikiza upande mmoja, na mbali na kusikiza upande mmoja, na juu ya hapo akatukua milioni 500 akaweza kuwapatia. Rais huyu aliweza kutudharau sisi sote wananchi wa pwani. Aliweza kudharau viongozi ambao walikuwa wamechaguliwa na wananchi hawa. Kwa ufupi, mimi rai yangu ni kwa viongozi wetu, magavana wetu, wao walazima wajue kwamba wao ni watu sisi tunawaheshimu na kuwathamini. Vile kiongozi huyu wetu wa taifa alivyofanya kusikiza upande mmoja, na juu ya hapo na kujua kwamba kuna kilio cha hali ya juu kwa serikali za kaunti, na akaweza kuwapatia pesa milioni 500, kitu ambacho kiko sisi hatuna sababu wala hatuna haja. Ushauri wangu ni kwa viongozi hawa, hawana haja ya kwenda kumwona Ruto. Ni aibu kubwa sana wao kufunga safari, kwa sababu kesi iko mahakamani na tunajua misimamo yao ni nini. Sisi nguvu zetu tuzitumie kupambana, kuweka ushahidi na nidhamu, tuhakikishe mahakama tumeshinda. Na kitu ambacho ningependa kushauri kwa wananchi ni kwamba watu tuanze boycott. Lazima tujitahidi kuacha tuache hiyo masala ya utumizi wa hizi mairungi na mogoka. Lazima tuelimishane madhara ya mairungi na mogoka ili jamii yetu iweze kusaidika. Ushauri wangu ni kwa magavana wa Mombasa, magavana wa Kilifi na kwinginepo Coast, wasende kumwona rais kwa sababu rais amewadharau na ametudharau sote kwa hatua aliyochukua ya kuwapatia hawa watu milioni 500. Leo biashara ya mabilioni ya mapesa ina sababu gani kupewa milioni 500? Milioni 500 ile ingekuwa imepawa kaunti za zimekaa kaunti zetu, minazi yetu ina shida. Milioni 500 ile ingekuwa imetumiwa kufungua viwanda vya kusaga mafuta ya nazi ili minazi yetu ipate kupata manufaa. Milioni 5 ile ingekuwa imechukuliwa, kwa nini situkulie kukuza zao la korosho ambao sote tumeweza kuteseka. Leo miti ya korosho imekuwa inakatwa inafanywa kuni ya viwanjani. Kwa ufupi, sisi pia tuna haki ya kupata pesa. Milioni 500 zingekuwa zimetumiwa kwa wananchi wa pwani ili kuhakikisha biashara za minazi na korosho na mambo mengine zinaendelea. Thank you very much. Kazi. Oh, Allahu Akbar. Anipa mimi. Very good.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.